Akubariki sana. Roho Mtakatifu, tunakualika utufundishe neno lako katika jina la Yesu, amina. Leo tunaangalia kitabu cha Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili kinaanza na Sulemani anaomba hekima. Mungu anampatia hekima na utajiri. Biblia inasema kwamba enzi za Sulemani kulikuwa kuna mali nyingi sana, yaani fedha na dhahabu katika Yerusalemu zilikuwa kama mchanga. Kulikuwa kuna fedha nyingi sana, kulikuwa kama mchanga. Sulemani akawa na hekima, akajenga pia hekalu la Mungu zuri sana, akajenga pia na kasri lake. Tunaona pia kwamba Malkia wa Sheba alikuja kumtembelea Sulemani, alikuja kushangaa ile hekima kubwa aliyokuwa nayo. Sulemani alimpokea na alikuja na zawadi nyingi sana. Pia tunaona kwamba kuna wafalme wengine waliopita hapa baada ya Sulemani. Wafalme wengi, wengine walimtii Mungu, wengine walimwabudu Baali. Tunamwona Yehoshafati. Yehoshafati alisimama dhidi ya Mungu na Mungu akampigania vita vyake. Kuna wakati mataifa matatu walikuja kupigana na Yehoshafati. Yehoshafati akamlilia Mungu. Mungu akasababisha kwamba yale mataifa matatu wakapigana wenyewe kwa wenyewe, walipigana wenyewe kwa wenyewe yale mataifa matatu. Yehoshafati akiwa wanaimba tu, walikuwa wanaimba mshukuruni Bwana, wenyewe wale walikuwa wanapigana. Mwisho wa kitabu cha Nyakati tunaona pale ambapo Israeli walipelekwa utumwani. Yerusalemu ilivamiwa, Mfalme Nebukadneza akawapeleka utumwani Babeli na hekalu lilibomolewa, lakini hiyo ilikuwa ni baada ya miaka 400. Na hiyo ilikuwa sababu ya kutokutii kwao, na wale wafalme ambao walikuwa hawamwabudu Mungu wanaelekeza Israeli kuabudu miungu